Walipitana, ndio huwa watu wanapitana na wakakosana kidogo kwa nyumba. Mama alichukua chuma na akagonga mzee kwa kichwa, akamuumiza na mzee akafa. Mzee after nyuma ya kukufa, alichukua mzee akamkatakata mguu, akamkuja akamweka chini ya kitanda na akamfunika na mchanga, akawa kama ako kwa mbelera.
Kuna mtoto ya dada yangu ako huko, akanipigia simu akaniambia, nenda kwa ndugu yako fulani, kuna maneno inaendelea huko na sio maneno mzuri, enda uhakikishe. Nikamuuliza ni maneno kama gani? Akaniambia nasikia kwa fununu ni kama huyu jamaa ameuawa. Ai, wakati aliniambia mambo ya kuuawa, siku hesitate wala sikukawia, yani nikachukua hatua mara moja, nikaita mzee wa nyumba kumi na tukaenda naye mpaka kwa hiyo nyumba, na kweli tukakuta nyumba iko kifuli.
Ni kusikia, nimesikia kwanza mzee hapatikani, na alipopatikana ikasemekana ako kwa nyumba yake na ameuawa, na mshukiwa ni bibi yake, bibi mwenye wanakaa naye, na ni bibi mwenye hajakaa naye muda mrefu, hata watu wake wenyewe hawamjui vizuri, wengine wamemjua leo. Kusikia amemuua na amemzika ndani ya nyumba, amemzika ndani ya nyumba na anakaa tu hapo, anakaa huko.
Mwaka 2020 walipatana na huyu mama baada ya kuachana na mke wake wa kwanza, na wakakaa kidogo kama miezi 6 hivi, wakaachana. Huyu mama alienda akaolewa kwingine, akakaa Naro Moru. Wakati huo alipatana na yeye, mama huyu alikuwa na mtoto mmoja. Baadaye juzi tu mwezi uliopita, mwezi wa 6 mwaka huu, yeye mzee alimfuata pale Naro Moru, akaenda akamuongelesha na akamrudisha kwa boma. Huyu msichana hata hajulikani sana na watu hapa kwa sababu alikuwa akija na kuenda. So until hii incident ifanyike, hakuna watu wengi walikuwa wanamtambua. Ako na watoto watatu, ni msichana mdogo ambaye ako na miaka 29, na mzee ni mzee kwa sababu ako na miaka kama 66.
Tuliweza kupata panga moja na pia tukapata chuma kimoja ambayo aliweza kutumia kupiga yule mzee. Kwa sasa mwili tumeweza kufufua na tukauchukua, tumepeleka mochari, tunangojea ifanyiwe postmortem.